Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu ambazo zimetolewa na Wizara ya Maji zinaonyesha 72% ya watu waishio vijijini sasa wanapata maji. Lakini kwenye wilaya yangu sidhani kama 42% inafika. Nilikuwa nategemea sana mradi mkubwa wa bwawa la Farkwa. Na kwenye mradi huo tayari serikali ilitoa zaidi ya bilioni 7.8 kuhamisha watu. Lakini cha ajabu zaidi, haukutengewa hata shilingi moja kwenye bajeti hii. Wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba sasa wale watu wanaenda kurudi pale na hakuna namna tena ya kuja kuwaondoa. Lakini yapo mambo mengi, kulikuwa na migogoro mingi sana kwa ajili ya kuhakikisha watu wale wanahama pale. Sasa hili jambo limenishtua sana. Nilitamani wakati waziri anakuja kuwind up aniambie kwa nini hawakutenga fedha walau kidogo kwa ajili ya bwawa lile. Na mimi ninaamini ili tuweze kutatua changamoto ya maji kwenye mkoa huu, kwenye makao makuu ya nchi, ilikuwa ni lazima sasa tuanze haraka sana utekelezaji wa mradi ule, kwa sababu mradi ule ni katika miradi ya maji ya kimkakati tulionayo. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana wizara, niombe sana sana. Wilaya yangu ya Chemba ni katika wilaya ambazo ni kame kweli kweli, na ndiyo maana tumejaribu kufanya miradi mingi ya maji na miradi mingine inashindikana, hasa ile kuchimba visima. Na sisi tunaamini namna pekee yake kutatua changamoto za maji kwenye wilaya ile ni kujenga bwawa hili kwa haraka sana. Lakini nitaka kusema pia kuna changamoto nyingine ambazo pia zinashangaza sana. Tuna visima ambavyo vimechimbwa mwaka 2014. Katika visima vile tayari wakati huo halmashauri sio RUWASA walitangaza tenda kwa ajili ya usambazaji. Mkandarasi akapatikana, lakini mpaka leo hii hawajasaini mkataba wa yale maji ya sambazo mpaka leo hii kuanzia mwaka 2014. Lakini maji yale yamechimbwa kilomita 6 kutoka vijiji vilivyo. Kwa hiyo haina faida yoyote, kwa sababu lazima watu waweke punda kwenda kuchota maji kilomita 6. Mimi niombe wizara sasa, niombe wizara ya maji ikashughulikie visima vile vitatu ambavyo ni Chandama, Mapango na Machiga. Mheshimiwa Waziri, watu wengi wanashindwa sana kuelewa ambao hawajasoma kule kijijini. Inawezekaneje mkachimbe maji, mtangaze tenda, mkandarasi apatikane, alafu msisaini afanye kazi? Wanashindwa kuelewa nini kinaendelea pale. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba pia waziri wa maji atakapokuja kuwind up hotuba yake ya mwisho aseme chochote ili watu wa kule watuelewe. Lakini kuna mambo mengine nimeona mmenipa visima kadhaa vya maji. Mmeonyesha kwenye jedwali kwamba tutapata visima 13 kwenye bajeti hii, lakini mmetenga milioni 180. Ni ukweli usiopingika kwamba kwa namna ambavyo wilaya ya Chemba ilivyo dry, milioni 180 haziwezi kuchimba visima 13. Sana sana zitachimba visima 4. Sasa takwimu hizi ni za kwenda kumgombanisha mbunge na watu wake kwamba tumetajiwa vijiji ambavyo vinaenda kupata maji, lakini uhalisia ni kwamba maji kwa bajeti hii haiwezekani. Mimi ni muombe waziri anapotenga fedha aangalie na wilaya zenyewe na namna gani unaweza kupata maji kwenye mazingira yale. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto nyingine hii inaitwa ya manunuzi. Tulipata mradi pale Chemba mjini na tuliambiwa mradi ule una milioni 250, lakini mpaka leo umeshindwa kutekelezwa. Ukimuuliza manager wa RUWASA tangu mwezi wa 11 anasema bado tumefanya manunuzi, tumeagiza watu wa manunuzi hawajaleta vifaa mpaka leo, miezi 6. Na mimi nikisimama jukwani nawaambia ndugu zangu, tumepata fedha milioni 250, tunaweka mambo sawa maji hapa.
Lakini jambo dogo kama hilo kwamba tunatumia miezi 6 kununua vifaa vya maji, sijui mabomba, na tuweka kwenye wakati mgumu sana. Niwashukuru sana, juzi baada ya waziri wa TAMISEMI kuja pale ametupa milioni 150. Siku mbili tu kaja ametoa milioni 150 kwa ajili ya kuhakikisha sana maji yanapatikana pale hospitali. Niwaombe na washukuru sana, lakini nawaombeni msisubiri mpaka waziri aje. Tukiwaambia sisi ndio tumewaambia mahitaji ya watu waliopo kule. Mheshimiwa Naibu Spika, na hilo pia nilitaka niseme. Tuachane na utaratibu kwamba manunuzi lazima ifanyike HQ, HQ, HQ. Kila mtu kimuuliza manunuzi yanafanyika HQ. Sisi tuko Dodoma, HQ Dar es Salaam, tunahitaji vifaa vya milioni 20, tunasubiri mpaka watu wa Dar es Salaam waje wanunue. Hii haiwezi kuwa sawa hata kidogo. Nimuombe waziri abadili utaratibu au aweke utaratibu ambao ni rafiki ili tunapopitisha bajeti vifaa vile vipatikane kwa haraka zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka pia niongelee juu ya uchakafu miundombinu ya maji ambayo iliyopo kwenye wilaya yangu. Tuna miradi mizuri kabisa ambayo imekuwepo muda mrefu. Changamoto kubwa tulionayo sasa, maji hayapatikani. Na shida ni ndogo tu. Wakati mwingine unaona mradi unahitaji milioni 30 tu.